Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Biblia Inasema ambayo tumeipa jina Mkate wa Leo. Mkate wa Leo. Tuko katika mfululizo wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia. Tumefika mtu wa 18. Tumemwangalia mtu wa 17, sasa tumefika namba 18. Hapa tunakutana na majina matatu katika watu mashuhuri. Nao ni Meshak, Shedrak na ABEDNEGO. Meshak, Shedrak na ABEDNEGO. Na hawa wanapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya 3, Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshak na ABEDNEGO. Na watu hao watatu wa Shadrach na Meshak na ABEDNEGO wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Amen. Hawa tumewafikia Meshak, Shadrach na ABEDNEGO. Mkate tumeshaweka mezani, naomba tule pamoja. Hawa ni akina nani? Meshak, Shadrach na ABEDNEGO walikuwa mateka wa Israeli waliochukuliwa kutoka Israeli wakapelekwa Babeli. Wakiwa kule Babeli, Waisraeli walikutana na vipingamizi vingi mbalimbali. Kisha kuwa mateka unakuwa chini ya, kwa hiyo unatakiwa ufuate amri ya waliokuteka. Sasa kukawa na sheria kwamba watu wote wanapaswa kumwabudu Mungu wa mfalme. Mungu alitengeneza sanamu akasema huyu ndiyo Mungu wetu. Sasa Shadrach na Meshaki na wao wakawa wamojawapo wa kuishika hiyo amri. Wanaambiwa wote, hakuna mtu atakayeabudu Mungu mwingine, ni huyo tu. Lakini cha ajabu, Shadrach, Meshaki na ABEDNEGO wakasema sisi hatutaki, sisi ni Waisraeli, Mungu wetu tunamfahamu, huyo mwingine hatumjui. Sisi tutaabudu kama ilivyo desturi yetu. Basi habari zikafika kwa mfalme kwamba kuna vijana watatu hapa hawakujali. Kwa hiyo amua wewe mwenyewe mfalme. Mfalme akasema, washeni tanuru, ichocheeni mara saba, moto wake uwe mkali sana, alafu watupeni humo na mimi nikiwaona. Basi tanuru likawashwa, vijana wale wakaletwa, wakatupwa katika tanuru. Biblia inasema walipokuwa wakitupwa, cha ajabu wale waliowatupa ndio waliouawa na ule moto. Moto ulikuwa mkali sana, walipokuwa wakiwatupa moto ukawachukua wao ukawala. Basi Shadrach, Meshach na ABEDNEGO wakaingia ndani ya tanuri. Wakiwa mle ndani ya tanuri, ghafla mfalme akainua macho akawaona, akasema, jamani, mbona ni mambo ni mimi mwenyewe naona peke yangu au ni nini? Kumbe watu wote wakawa wanaona, wanatembea vijana kwa madaha ndani ya moto. Lakini cha ajabu yuko mwingine wanne, wanashangaa. Wanashangaa. Mfalme akashangaa na watu wakashangaa. Mfalme akasema, jamani, hatujatupa watu watatu, mbona ni wanne? Na yule wanne ni kama mwana wa miungu. Yaani namna ya yule walivyo ni tofauti na hawa. Wakasema ndio mfalme.
Nenda ukasome baadaye habari hizi za kitabu hiki, utashangaa kilichotokea. Ni mambo ya ajabu ya ajabu. Basi mfalme akawaita, nyie MESHAKI, SHEDRAKI na ABEDNEGO, tokeni nje, maana haya ninayoyaona sio ya kawaida, tokeni nje. Biblia inasema wakatoka, hawana harufu hata ya moshi wala ni moto kidogo uliowagusa, wakatoka hao. Baadaye mfalme akawakuza, akawaambia watu wote kwamba tokea leo akionekana mtu anayeabudu Mungu tofauti na Mungu wa hawa, huyo ndio auawe. Kwa hiyo wakabadilisha kabisa harufu, wakabadilisha historia, wakabadilisha kabisa, mji mzima ukabadilika, kwamba tokea sasa Mungu wa kuabudiwa ni wa Mungu wa Israeli, Mungu wa hawa watu watatu. Ngoja nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, katika maisha yako unaweza kubadilisha mambo. Jambo la kwanza, usiogope ukikutana na changamoto. Usiogope, usitishwe na matisho. Kama unamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, katika Yesu Kristo kweli kabisa, usiogope matisho ya mkubwa wa aina yoyote, maana tunaye mkubwa kuliko wao. Usiogope. Jambo la kwanza, usiogope. Lakini jambo la pili, wewe pia ujue unaweza kubadilisha imani moja kwenda imani nyingine. Kina SHEDRAKI, MESHAKI na ABEDNEGO walibadili kutoka imani ya kuabudu miungu na kuleta watu katika imani ya kweli. Lakini ukitia hofu watu wote, na wewe mwenyewe utaangamia. Usitie hofu, ondoa hofu kabisa unapokutana na changamoto ya aina yoyote ile, hata inayotaka kukuua, kwa sababu Mungu anajua na anaweza kukutetea, anaweza kukuokoa kama aliweza kuwaokoa SHEDRAKI, MESHAKI na ABEDNEGO katika moto, vivyo anaweza wewe kukuokoa katika hatari ya aina yoyote, katika moto wowote, katika vita yoyote. Jambo la maana, jambo muhimu, usitikisike, usiyumbe katika imani yako. Shike Yesu, mwamini Yesu daima. Utabadilisha kabisa maisha yako na ya jamii yako jumla. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akusaidie. Sio rahisi, lakini jitie moyo kwa Mungu, jitie nguvu kwa Mungu. Mungu anaweza kukubadilishia historia yako jumla kabisa. Anaweza kukubadilisha historia yako kabisa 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 kabisa. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki, akuwezeshe kushinda majaribu ya aina yoyote, akuwezeshe kushinda vikwazo vya aina yoyote, akuwezeshe kushinda na kuvuka popote pale ambapo unaona mbele giza, unaona nyuma giza, huoni chochote. Hapo Mungu atasimama na kukutetea kabisa. Usiogope wala usiwe na tashwishi. Yaani usiumbe. Hawa vijana hawakuyumba, wakasema tutupeni motoni, tunajua tunayemwamini, tutupeni motoni. Wakawatupa, lakini hawakupata dhara lolote. Nakwambia na wewe usiyumbe. Biblia inasema tujapopita katikati ya moto, katikati